Mkuu wa Idara ya Utawala, Rasilimali Watu wa Baraza la Wawakilishi Ndugu Amor Mohamed Amor ametoa ushauri huu alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ofisi za baraza Chukwani. Ndugu Amor amesema tayari miswada minne imeshasomwa kwa mara ya kwanza katika kikao kilichopita cha baraza hilo. Hivyo iwapo wawakilishi watakuwa pamoja na wananchi katika kuisoma, kuipitia na kupokea maoni yao, itasaidia utekelezaji mzuri wa marekebisho ya sheria itakapowasilishwa tena.
Marekebisho hayo yanayopendekezwa katika sheria hizo ni kwa ajili ya kufanya marekebisho ya makosa au kasoro zilizomo na kuweka masharti bora ili kwenda sambamba na malengo ya kuwepo kwa sheria hiyo, lakini vile vile ili ziendane na wakati tulionao. Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyosema mwanzo, katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata fursa hii muhimu ya kushiriki katika shughuli za utungaji wa sheria, tuna taratibu nyingi sana tumeziandaa, pamoja na hili ambalo nakwambieni, lakini vile vile kamati huwa ina, pamoja na kutoa tangazo hilo ambalo nalitoa, lakini vile vile kamati vile vile inawashirikisha wadau mbalimbali wakati inapojadili katika hatua ya mwanzo miswada hiyo.
Miswada hiyo ni pamoja na mswada wa sheria ya mafuta na gesi asili, mswada wa sheria marekebisho ya sheria ya Chuo Kikuu cha Taifa SUZA, mswada wa sheria kuanzisha taasisi ya elimu Zanzibar na mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali. Nikiripoti Bibwa Saidi, ZBC.